Tuelekee hadi kaunti ya Embu ambapo makanisa kadhaa kaunti hiyo yanahesabu hasara baada ya majambazi wenye silaha kuyavamia kati ya saa 7 na saa 8 usiku wa kuamkia leo na kuiba vifaa vya kielektroniki vyenye thamani ya karibu shilingi milioni 1. Katika makanisa hayo yote, majambazi hao wanasemekana kuingia kwa kukata vyuma vya madirisha. Uhalifu huo umetokea siku moja tu kabla ya sherehe za siku ya Madaraka kufanyika katika kaunti hiyo ambayo imeshuhudia usalama ukiimarishwa hasa ndani ya mji ambao baadhi ya makanisa yapo. Wachungaji wa makanisa hayo yakiwemo Christian Revelation Temple, Full Gospel Churches of Kenya na Christian Foundation Fellowship wamelaani vitendo hivyo wakisema kuiba kanisani ni sawa na kumwibia Mungu.
Tumeenda hasara kubwa sana, na pia si kanisa hii peke yake iliibiwa jana usiku. Kunazo kanisa zingine kama Full Gospel, ni Apostolic, zote ziliibiwa the same time, the same night.
Tulipata ya kwamba kuibiwa amplifiers mbili na mixture mbili na wakabeba receivers za microphone na tuvitu twingine tudogo tudogo kama twa dhamana 150,000. Hata sasa hatujui itakuwa ni namna gani Jumapili, lakini Mungu atatusaidia.
Wale ambao wako na mambo kama hayo wayakomeshe, ni kwa sababu hiyo ni kujiletea laana, na sio laana kwa mtu binafsi, laana hata kwa familia. Kwa hivyo sio vizuri kuendelea na kazi kama hiyo. Ni vizuri kuamini Mungu, muokoke na muachane na kazi hiyo. Tena upande huu mwingine, kwa sababu ya security, wale ambao wanafanya kazi, maana inajua nchi yetu ya Kenya kuko na watu ambao wanafanya kazi yao vizuri. Ni vizuri sana pia na wao wainuke na waangalie mambo kama hayo.